Mtazamaji wa NY TV, nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kuungana na sisi. Tumefika mwisho kabisa leo, lakini hatuwezi kumaliza kabisa bila kuongea na mkurugenzi wa idara hii ya maombi ambaye amefanya kazi kubwa sana pamoja na kamati yake kuhakikisha kwamba kongamano linafana sana kwa ushindi mwingi, na sisi tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe kiongozi.
Amen, amen.
Hongera sana kwa huduma nzuri sana.
Tunashukuru kwa kweli, Mungu amekuwa mwema sana, tunamuinua yeye atendaye makuu.
Asante sana. Unaweza kujitambulisha tu kwa mtu ambaye anakutazama.
Mimi naitwa Mchungaji Crispin Madembwe au mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maombi kitaifa. Asante sana.
Hongera sana. Leo ni siku ya tatu na ndo tumefika mwisho. Naamini kabisa liko jambo unatamani kulisema ambalo limefanyika katika hizi siku zote tatu, kuanzia ndani lakini mpaka huu mkutano ambao umekuwa huku nje.
Kwa kweli na mambo mengi sana kuongea. Jambo la kwanza namshukuru Mungu sana ambaye ametenda mambo makubwa sana tangu tulipokuwa kwenye maandalizi na mpaka kufika siku ya leo. Lakini jambo la pili napenda kumshukuru sana mbeba maono Baba Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali ambaye ndiye ameasisi hili jambo na sisi ndio watendakazi pamoja naye, tuko chini yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi ambayo Mungu ameweka ndani yake na yeye alitii na kuleta kwetu, na kazi kubwa ambayo tumeiona, mambo makubwa yaliyofanyika mahali hapa. Hakika tunasema Mungu ambariki sana, Mungu amuinue sana, Mungu amtunze sana, na Mungu aendelee kumpa maisha. Yes.
Asante sana.
Yeah. Na pia nataka niseme tu kwamba ukweli tumekuwa na kongamano zuri sana la maombi, kambi zuri ambalo kambi hili limekuwa ni baraka sana. Limefanya mambo makubwa sana. Watu wengi tumeona wakiponywa magonjwa. Watu wengi tumeona kambini pale wakiomba kwa mzigo mkubwa kwa ajili ya taifa hili. Wamefanya mambo mengi sana. Hakika tumemwona Mungu. Kwa kweli nasema tu kwamba jinsi ambavyo matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia waombaji hawa, kwa kweli tunasema huu ni mwanzo mzuri, na bahati nzuri Mungu amesema na sisi mambo mengi sana katika kambi hili. Jumbe nyingi Mungu amesema kwa ajili ya uamsho kwamba Mungu kwamba anaenda kufanya mambo makubwa katika hili taifa. Na watu wote ambao walikuwa wanatufuatilia waamini kwamba huu ulikuwa ni mwanzo. Hapa ndo Mungu amezindua kitu kikubwa sana ambacho kimetamaniwa na watu wengi, na Mungu ameshaanza kufanya. Tumeona miujiza mikubwa hapa, watu wakiachia magongo, tumeona watu wakiponywa wakiachia machela, watu wakifanywa mambo makubwa, tumeona vimbe zikitoka, tumeona yani vitu vikubwa siwezi kuelezea moja moja. Na kama watu wengine wakitamani kuona, hebu waone NY TV imebeba mambo yote. Wewe ingia tu YouTube, angalia NY TV, utakutana na mambo yote ambayo yamefanyika mahali hapa. Lakini kubwa zaidi pia kuna mambo mengi yamefanyika humu ndani. Katika maombi ambayo tumeendelea na mafundisho mengi, pia watu wameendelea kufunguliwa katika fundisho pia la mambo ya maombi. Lakini pia tunamshukuru Mungu katika mambo yote kuna watu ambao wameitwa kuwa wachungaji. Tumepata wachungaji 31 ambao wameitwa, na bahati nzuri tumepata na wafadhili, tumepata wafadhili hapa hapa wa kuwasomesha moja moja, tayari na wenyewe wanaenda vyuo vya kupanda makanisa mwakani. Yani tayari, yani fedha zipo na tayari wanakwenda chuoni. Lakini pia tumepata wainjilisti 41 na tayari na hawa wainjilisti wako tayari kwenda kusoma chuo cha uinjilisti kule Lindi, na tayari wako ambao, na tumepata baadhi ya wafadhili wanawafadhili wale wainjilisti kwa ajili ya kwenda kusoma chuo kule Lindi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa haya mambo ambayo ameyafanya. Imekuwa ni historia kubwa hapa Njombe. Mungu amefanya makubwa sana. Na tena kuna vitu ambavyo nasema hivi kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika pia katika huu mji. Vimefanyika vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka siku ya kwanza tumeanza mkutano, watu walikuwa wanapita tu pale kwenye uwanja karibu na kanisa, wakaanguka, alafu akaletwa tukaja kuombea kule ndani. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Hayo yamefanyika mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Tunajua Njombe imekamatwa na nchi nzima ya Tanzania kuna kitu Bwana amefanya.
Asante sana. Picha ambayo ulikuwa nayo wakati wa maandalizi, naamini kabisa tayari ulikuwa na picha fulani hivi ambayo labda Mungu ataenda kufanya.
Yes. Yeah.
Hiyo picha umeiona na yani unaweza ukaizungumziaje?
Ya, kwa kweli picha nilikuwa nayo, na ndio maana siku ile wakati umenihoji nilisema pale nikakwambia hivi Esther kwamba hii kongamano, hii kambi hili kuna mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Nikakwambia kabisa kuna watu wataponywa, watu wataokoka, na tumeona hapa Mungu anatenda. Na picha ile ya kwamba watu watakuja, kwa kweli tunaona, shukuru Mungu, watu walikuwa ni wengi. Mlikuwa mnaona pale ukumbi ulikuwa umejaa kabisa, wengine walikuwa wanakaa kwenye vyumba vile vya kule vya huko wapi huko ndani huko. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Kwa kweli tunasema Yesu ni juu, ni juu, na ataendelea kutenda mambo makuu.
Asante sana. Labda tumetoka Njombe, safari ni wapi?
Sasa hivi tuna kwa kihuduma tena katika huduma hii tunategemea tena kwenda majimbo mengine, tunajaribu kuendelea maana ni mengi kwa sababu wengi wameanza kutuma kwamba tunaomba mje kwetu, tunaomba huku. Kwa hiyo sasa tutawaambia ni wapi tutaelekea, kwa sababu NYTV ndio chombo chetu tukipendacho na ndicho tunachokitumia, watu watabarika tu. Yes.
Asante sana. Neno moja kwa askofu mkuu wa jimbo hapa.
Kwa kweli mimi naomba niseme kweli tuna maaskofu. Kwa kweli huyu askofu ni wa pekee. Ni mtu ambaye ni mwema sana, ni askofu mnyenyekevu, anampenda Mungu, anapenda mambo ya ufalme, na ndio maana kwa kweli tulipoongea naye kwamba tutakuja hapa, ametupokea vizuri, wametutunza vizuri, yani hata tunaondoka tuna siku zimeisha haraka. Kwa hiyo tunamshukuru sana, kwa kweli amefanyika baraka. Na ndio maana tunasema kwamba pia na ametualika tena, na kwa sababu tulimwambia kwamba tunakuja tena kwa ajili ya maadhimisho yale miaka 85 ya TAG, tutakuwepo hapa hapa. Kwa hiyo hapa hapa tena.
Asante sana kwa watumishi wa Mungu ambao wameitikia wito, kwa maana wachungaji, wainjilisti pamoja na wafadhili. Wewe kama mkurugenzi unaweza kuwa na neno moja la baraka kwao.
Kwa kweli kabisa nina neno la kuwashukuru mno, maana wamefanya kitu kizuri. Yani kwa kweli ni kitu kizuri sana, kwa sababu walikuwepo hapo, tumeomba tu kwamba jamani tunaomba fadhili, tayari wamefanya. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu awainue katika kazi zao, biashara zao, na chochote wanachokigusa wakafanikiwe, ili waendelee kusapoti na wengine, kwa sababu tunakuja tena kwenye miaka 85. Haleluya.
Asante sana. Mtazamaji, huyu ni mkurugenzi na ameongea vizuri, naamini kabisa umeelewa vizuri yani. Kwa hiyo kaa vizuri na NYTV kujua sasa tumetoka Njombe tutaelekea wapi. Mungu akubariki sana. Asante, endelea kuwa mwanafamilia. Nikutakie baraka za Bwana mpaka wakati mwingine. Tunapatikana kama NYTV. Kwa hiyo utakachokifanya, najua wengi huwa mnapita YouTube, si ndio eh? Utaingia YouTube utaandika NY kwa herufi kubwa, TV ni herufi ndogo. Alafu kuna sehemu pale imeandika kabisa subscribe. Ukisubscribe una maana tayari unakuwa mwanafamilia wa NYTV, na utaweka alama ya kengele ambayo ni notification. Hiyo ni alama tu ya kukukumbusha au kukwambia yale ambayo yanaendelea NYTV. Channel pekee ambayo inautangaza ufalme wa Kristo kwa namna ya matangazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiingia huko hautakutana na kitu chochote ambacho kitaondoa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo na matukio yote, ibada zote zilizoanza toka Jumanne, mkutano upo huko. Kwa hiyo ukipata muda tulia, fuatilia. Najua kuna wengi wanatamani kuona, mafundisho ni mengi kweli, tumeandika notes, lakini bado tunahitaji kujikumbusha. Bwana asifiwe. Lakini uko hapa, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, una huduma ambayo unatamani dunia iweze kufahamu, basi usisite, wasiliana na sisi kwa 07, unaweza ukaandika hiyo namba ya simu. Una huduma, ni mchungaji, ni askofu, unataka tufike jimboni, unataka tufike kanisani kwako, lakini pia una ushuhuda ambao unajua mtu mwingine akiusikia unainua imani yake, basi tupigie kwa simu namba 07 12 45 52 52. Tarudia 07 12 45 52 52. Ukipiga hiyo simu utapokelewa na ofisi. Sisi tuko Dar es Salaam na ofisi zetu ziko Tegeta Nyuki, lakini tumekusogezea mambo yote ya msingi mkononi mwako. Badala ya kuingia huko mtandaoni na kuangalia vitu vingine ambavyo vinauchafua moyo wako, nenda NYTV, utakutana na makongamano mengi ya kitaifa ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Esther John.
Niwatakie baraka zote za Bwana. Amen.
Jamani, makofi! Sio habari njema hiyo? Mungu akubariki na tunawabarikia NYTV. Asante basi.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV. Kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.